Tumsifu Yesu Kristo. Basi tunamshukuru tena Mungu kwa nafasi nyingine ambayo ameweza kutupa ya kusimama mbele zake na kuendelea kumuomba, kuendelea kumlilia na kuendelea kumtukuza kwa yote mazuri anayotutendea kwenye maisha yetu. Leo ni siku nyingine tena ambayo tunaendelea somo letu tutakalojifunza jioni hii linasema uchumi uliotekwa au uchumi uliotekwa, uchumi wa Mkristo uliotekwa. Uchumi. Tafiti nyingi zinaonyesha kwamba moja ya changamoto ambayo inaleta ukosefu wa utulivu wa maisha ya mwanadamu ni maeneo makuu mawili. Eneo la kwanza ambalo linakosesha mwanadamu utulivu wake wa ndani na wa nje ni eneo la mahusiano. Eneo la mahusiano ni moja ya eneo ambalo kama mtu hana utulivu vizuri, mambo yake mengine hayawezi yakaenda. Hayawezi yakaenda na wala hawezi akawa na utulivu mzuri wa kiroho na utulivu mzuri pia wa kimaamuzi. Hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili ambalo linamkosesha mwanadamu yeyote utulivu na akawa hana utulivu mzuri kabisa ni eneo la kiuchumi. Mtu yeyote ambaye hana utulivu wa kiuchumi, huyo mtu hana utulivu wa maisha. Hana utulivu wa maisha kabisa. Kwa hiyo uchumi ni eneo ambalo limeleta changamoto kwenye maisha ya watu wengi sana, na wengi wamejikuta pia kwa sababu ya changamoto za kiuchumi, wengi wamejikuta wanachukua maamuzi ambayo yamekuja kuwaletea pia majuto baadaye kwao wao binafsi na wale waliowazunguka. Hilo ni eneo la kiuchumi. Kwa hiyo haya maeneo mawili, tafiti nyingi sana zinaonyesha kwamba yanamkosesha mwanadamu utulivu, eneo la mahusiano na eneo la kiuchumi. Sasa leo ninataka tujifunze kwenye eneo la kiuchumi, hasa tukiegemea msingi wa Biblia au msingi wa maandiko matakatifu. Tutaongozwa na kitabu cha Mwanzo sura ya 26 mpaka sura ya 28. Hapo ndipo tutakapopata msingi wetu wa kuweza kujifunza, na hapa tutajifunza mambo sita ambayo Mungu anampa mwanadamu baada ya kumuumba huyo mwanadamu. Mwanzo sura ya kwanza aya ya 26 mpaka aya ya 28 inasema hivi: Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Aya 27 inasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Huu ni uumbaji wa kiroho ambapo Mungu anamuumba mwanadamu, anamuumba mwanamke na anamuumba mwanaume. Alafu baada ya kuwaumba hawa wote wawili, jinsia ya ke na jinsia ya me, baada ya kuwaumba anawatamkia mambo sita tunayotaka kujifunza hapa. Ile aya 28, Mungu akawabariki. Jambo la kwanza. Kwa hiyo baada ya Mungu kumuumba mwanadamu na akaona huyo mwanadamu amekamilika kwenye ulimwengu wa kiroho, cha kwanza kabisa anachompa huyo mwanadamu au anachomtamkia huyo mwanadamu ni baraka. Tumsifu Yesu Kristo. Ni nini? Ni baraka. Jambo la kwanza kabisa baada ya mwanadamu kuwa ameumbwa, anachokutana nacho ni baraka, sio laana. Kwa hiyo obvious, mtu yeyote hata kama leo anapitia magumu au changamoto mbalimbali, lazima afahamu kwamba alipoumbwa tu baraka ilimfuata, hata kama hiyo baraka haioni au hakutani nayo kwenye maisha yake leo. Kwa hiyo Mungu akamuumba mwanadamu. Baada ya kumuumba tu akawabariki wote, sio akambariki Adamu peke yake au Eva peke yake. Alibariki jinsia zote. Kumbe ni sahihi mwanamke kuwa na uchumi imara, ni sahihi kabisa na mwanaume kuwa na uchumi imara, ni sahihi kabisa kila mtu kumiliki uchumi wake. Mungu akawabariki, Mungu akawaambia. Alichowaambia ni nini? Jambo la pili, baada ya baraka, Mungu anamwagiza mwanadamu. Jambo la pili anamwambia zaeni. Jambo la pili, kuzaa. Sio kuzaa kimwili. Hilo lipo, lakini sio hilo peke yake. Kuzaa vile vitu ambavyo Mungu ameviwekeza ndani yako. Kuzaa ubunifu mbalimbali, kuzaa ukuu, kuzaa mamlaka. Kwa hiyo Mungu anamwambia mwanadamu nenda uzae. Yaani anamtaka huyo mwanadamu kwamba ameshamtamkia baraka, Mungu akawabariki. Baada ya kuwabariki, neno la pili anawaambia nendeni mkazae, zaeni. Maana yake ni kwamba mwenye baraka huwa anazaa. Mahali popote ambapo mwenye baraka anaishi huwa kuna matokeo ya kuzaa. Mahali popote ambapo mwenye baraka yupo huwa kuna kuzaa. Akiwekwa kwenye siasa atazaa. Akiweka kwenye biashara atazaa. Akiwekwa kwenye sanaa atazaa. Akiwekwa kwenye kilimo atazaa. Akiwekwa kwenye familia atazaa. Mtu yeyote mwenye baraka huwa anazaa. Mungu akamwambia nenda uzae. Ndio maana mwenye baraka mahali popote anapoenda, mazingira hayambadili, yeye ndiye anayebadili mazingira. Mnamkumbuka Isaka na wale wachungaji wa Wafilisti? Isaka alipofukua vile visima vya baba yake, mnakumbuka kisima cha kwanza wachungaji wale wa Wafilisti waliking'ang'ania kwamba ni cha kwao. Kwa sababu Isaka ana baraka ndani, hakuona shida, aliwaachia akasema, hicho kisima wewe chukua, akiwa na uhakika kwamba mahali popote atakapoenda akachimba kisima maji yatatoka, kwa sababu mahali popote ambapo kuna baraka kuna uwezesho. Akaenda akachimba tena kisima cha pili.
Alipochimba kisima cha pili, Wafilisti tena wakatokea wakasema, na hichi, wakaking'ang'ania. Isaka akasema isiwe kesi, na waachia. Akawaachia. Anajua kabisa ndani yake kuna baraka. Mahali popote atakapoenda mazingira yatamtii na yatatoa maji. Akaenda eneo lingine la tatu, akaenda akachimba tena kisima kikatoa maji, akaita ile sehemu Rehoboth, yani Mungu amenitengenezea nafasi. Mwenye baraka anazaa. Kwa hiyo Isaka alikuwa na uhakika kwamba baraka iko ndani yangu. Kwa hiyo mahali popote nitakapoenda, obvious nitakutana na matokeo. Mtu yeyote mwenye baraka mahali kokote anakoenda huwa anakutana na matokeo. Kwa hiyo jambo la pili mwanadamu analoambiwa na Mungu ni la kuzaa. Sasa hili jambo la kuzaa lina sura mbili. Tumsifu Yesu Kristo. Jambo la kuzaa lina sura mbili. Lina sura ya kiroho na lina sura ya kimwili. Unatakiwa kuzaa kiroho na unatakiwa kuzaa pia kimwili. Ndio maana watoto unaowasimamia unawaita watoto wako, unasema hawa watoto nimewazaa kinini? Kiroho. Sio wa kwako, lakini kile kitendo cha kwenda kuwasimamia hawa watoto wangu wa ubatizo nimewazaa nini? Kiroho. Kwa hiyo kuzaa kuna sura mbili. Sura ya kwanza kabisa ni sura ya kiroho, na sura ya pili ndio hiyo sura ya kimwili. Sasa tumsifu Yesu Kristo. Mtu ambaye uchumi wake umefungwa hazai kiroho na hazai kimwili. Mtu ambaye uchumi wake umetekwa hazai kiroho na hazai kimwili. Ndio maana chochote anachokifanya kwenye maisha yake hakimpi matokeo, kwa sababu inawezekana kabisa rohoni uchumi wake umefungwa, kwa hiyo haruhusiwi kuzaa au hana upenyo wa kuzaa. Kwa hiyo kama rohoni akiwekewa vikwazo vya kuzaa, maana yake hata mwilini hatazaa. Kwa hiyo neno kuzaa halina maana ya kimwili peke yake. Lina maana mbili. Na maana ya kuzaa kiroho na maana ya kuzaa kimwili. Maana ya kuzaa kiuchumi kulingana na taaluma yoyote ambayo Mungu amekupa au ameiweka ndani yako na kukujalia, karama yoyote ambayo Mungu amekupa, anadai hiyo karama iwe na matunda ya kuzaa kiroho na kimwili. Jambo la tatu ambalo Mungu anamwambia mwanadamu baada ya kumuumba, jambo la tatu anawaambia mkaongezeke. Mkafanye nini? Mkaongezeke. Mwenye baraka huwa hapungui, mwenye baraka huwa anaongezeka. Sasa sikilizeni, sio akaongezeke tu kimwili, akaongezeke kiroho, akaongezeke kieneo, akaongezeke kutokana na kile ambacho Mungu amekiwekeza ndani yake. Mwenye baraka huwa ndani yake ana maongezeko, maongezeko. Sasa hili neno kuongezeka lina maana mbili pia, au lina sura mbili. Lina sura ya kiroho na lina sura ya kimwili. Lazima uongezeke. Na hata uchumi wa kawaida. Ndio maana bidhaa vikipungua dukani unasema ngoja niongeze mzigo. Hapo ni kimwili. Kabla haujaongezeka kimwili, tafuta namna nzuri kwanza ya kuongezeka kiroho. Hauwezi ukaongezeka kimwili kama kiroho umedumaa. Na ndicho ambacho wengi huwa tunapambana. Huwa tunapambana sana tuongezeke kimwili, hatupambani kuongezeka kiroho.
Adui akishahakikisha kwamba amekunyima hatua za kuongezeka rohoni, ana uhakika chochote utakachokuwa unakifanya kwenye ulimwengu wa mwili, kwenye ulimwengu wa nyama, hakitakuwa kinaenda hatua za mbali, kwa sababu anajua chanzo chochote cha uchumi uliosimama ni rohoni. Kwa hiyo akishika hatua zako za kuongezeka rohoni, mwilini hautaongezeka. Ndio maana unaweza ukawa unapiga hatua wewe peke yako, lakini vile unavyotamani upige navyo hatua vyenyewe havipigi hatua. Kwa nini? Adui amekunyima kwanza hatua za kuongezeka rohoni, amekuwekea hali ya udumavu, hali ya kutokuendelea, hali ya kutokupiga hatua. Mungu baada ya kumuumba mwanadamu, neno la tatu analomwambia ni kuongezeka, mkaongezeke. Sio mkaongezeke kwa idadi tu ya watu peke yake, mkaongezeke na vile vinavyowazunguka na vile nilivyoweka ndani yenu vikaongezeke. Ni hatari sana kama utakuwa unaongezeka kimwili, lakini kiroho ukawa hauongezeki. Na shetani huwa anapambana sana na wale watu ambao anaona wana struggle kupambana kiroho na kimwili. Na hili ndilo eneo ambalo Wakristo wengi wameshikwa, wamefanikiwa kuongezeka kiroho, lakini kiuchumi hawaongezeki. Na mtu yeyote ambaye hana uchumi imara, huyo mtu ni mtumwa. Akatae asikatae, ni mtumwa. Yeyote ambaye hana uchumi uliosimama ni mtumwa. Familia yoyote ambayo haina uchumi uliosimama, hiyo familia ni ya kitumwa. Ndio maana unaweza ukawa unaishi na familia jirani hapo kwenu, mkitaka kufanya jambo lolote mnasema nendeni kwa fulani, ana watoto au yeye mwenyewe aje afanye usafi hapa. Wanajua kabisa kwamba familia hii tukiambia kwamba kuna 10,000 ya kula hapa, watakimbia, hata wataacha majukumu yao, watakimbia kuja kufanya kile ambacho tunataka wakifanye hapa nyumbani. Kwa hiyo usipokuwa na uchumi imara, moja kwa moja wewe umeingia kwenye orodha ya watu watumwa duniani, hata kama wewe ni Mkristo unayenena kwa lugha. Kama uchumi wako haujasimama, wewe ni mtumwa tu. Na tuna Wakristo ambao wao wameongezeka kiroho, wanaweza wakanena kwa lugha mpaka milima ikahama, lakini mifuko yao imetoboka. Hao bado ni watumwa. Na shetani ana uhakika kwamba kama atahakikisha kuushika uchumi wako, atakuwa ameshika na mambo yako mengine yasisogee, kwa sababu uchumi ni nyenzo ya nje ya kumwendeleza mwanadamu kwenye harakati zake za kimaisha ili akafanikiwe. Kwa hiyo akifanikiwa tu kushika kwenye hilo eneo la uchumi, kwamba tunahakikisha tunashika huu uchumi wa huyu mtu asisogee, basi huyo mtu shetani atakuwa na uhakika kwamba ni rahisi sana kumvuta huyo mtu. Ndio maana wengi wanaoshawishika sana ni wenye njaa, sio tajiri. Lakini ukitaka umshawishi mwenye maskini, mwambie uwezekano wa kutatua shida zake zinazomzunguka kwa wakati huo, atafanya chochote kile ambacho unaweza kumshawishi kwamba hebu nenda kafanya hichi. Mungu anamwambia mwanadamu neno la tatu, mkaongezeke. Nendeni mkaongezeke kwenye uchumi. Tuna familia ambazo wanaongezeka idadi ya watu, lakini hawaongezeki idadi ya kiuchumi, nguvu za kiuchumi, mamlaka za kiuchumi hawaongezeki. Jambo la nne ambalo mwanadamu anaambiwa baada ya kuumbwa, mkaijaze nchi.
Mkaijaze nchi, mkaitawale nchi. Ndio maana kuna baadhi ya familia ambazo zinajulikana kwamba hiyo familia inatoka kwenye familia ya kitajiri. Hao wameijaza nchi kwa sifa ya utawala wa hiyo nchi. Ndio maana kiongozi yeyote anapokuwa madarakani huwa anahakikisha anawaingiza watoto wake au watu wake wa karibu kwenye mfumo wa kiuongozi. Hiyo ni kanuni ya kiroho, ni kanuni ya kutaka kuijaza nchi na kuitawala. Yaani usije ukafika mahali kwamba ukasema hawa wanawekana kwa kujuana. Hata kama ni wewe ungekuwa kwenye hiyo nafasi, ungehakikisha watoto wako wanakaa kwenye hiyo nafasi au watoto wa ndugu zako. Kwa sababu ni kanuni ya kiroho. Natakiwa mkajazane kwenye mifumo ya nchi, mifumo ya wizara, ili kwamba chochote mnachokitaka inakuwa rahisi. Ndio maana kuna baadhi ya familia hapa Tanzania, wao wakitoa oda wanaingia kwenye wizara yoyote. Kwa nini? Wameijaza nchi kwa utajiri au kwa mamlaka. Mungu anamwambia mwanadamu, nenda ukaijaze nchi. Sio ukaijaze tu kwa kuzaana, kuwa na watoto wengi. Sio hilo peke yake. Ina maana gani ukawa na watoto wengi na ukoo mkubwa, lakini mkao hamna sauti yoyote, ninyi mkao mko kwenye engo ya kutawaliwa na kurudishwa nyuma? Mungu anamwambia mwanadamu, mkaijaze nchi. Ujazo una sura ya kimwili na una sura ya kiroho, una sura ya kiuchumi rohoni, una sura ya kiuchumi na mwilini. Hilo ni jambo la nne ambalo Mungu anamwambia mwanadamu. Jambo la tano ambalo Mungu anamwambia mwanadamu ni kutiisha. Mkaijaze nchi na kuitiisha, na kuitiisha. Maana yake na kuiweka chini ya himaya yenu. Mwenye uchumi imara huwa anatiisha eneo lolote. Ndio maana leo Bakhresa akitokea hapa watu watakuwa wanampigia tu makofi, pa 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 pa. Ana utiisho wa kiuchumi. Kwa sababu kwenye hii dunia unahitaji vitu vitatu ili uheshimike. Kwenye hii dunia unahitaji vitu vitatu ili uheshimike. Kitu cha kwanza unachohitaji ili uheshimike kwenye hii dunia, unahitaji kuwa na uchumi ulio imara. Mwenye uchumi mahali popote anaheshimika. Ndio maana ni rahisi sana tajiri kwenda Ikulu muda wote kuliko maskini, kwa sababu ana utiisho wa kiuchumi. Kivipi? Anaweza akasema leo mimi nahamisha biashara zangu Tanzania, serikali itaenda kumpigia magoti, sema wewe umeajiri watu zaidi ya 700,000, unalipa kodi kubwa, ukihamisha biashara zako hapa Tanzania nini tutafanya? Tuzungumze, kama ni kukupunguzia kodi tukupunguzie. Huyo ni mwenye uchumi. Lakini maskini huwa anapangiwa tu, akienda TRA anapangiwa, anamwambia wewe unatakiwa kulipa 700,000, awamu ya kwanza lipa hiki, awamu ya tatu hii, awamu. Hakuna negotiation, kwa sababu huna cha kumtisha mtu yeyote. Tena wewe ndio unawafuata TRA, lakini tajiri TRA ndo anamfuata. Sifa Yesu Kristo. Muone huo tofauti sasa. TRA ndo anaenda kwenye ofisi za tajiri, lakini wewe ndo unatakiwa ufuate TRA Mbezi, uende wakukadirie. Ukiwa hujalipa kodi, ukiona mgambo wa jiji siku hiyo unaweza ukafungua hata saa 4 ili wapite kwanza. Utiisho.
Tajiri yoyote ana utiisho na kawaida ya kiuchumi. Mtu mwenye uchumi imara ndani huwa na utiisho. Pesa kama pesa ina utiisho. Ukiwa na pesa utakuwa na utiisho wa kusikilizwa, wa kuheshimiwa, wa kupokelewa vizuri. Pesa ina utiisho. Kama huna pesa huwezi ukawa na utiisho. Hata kama unanena kwa lugha atakwambia kwani tutakula huyo Roho Mtakatifu? Leta pesa mzee, acha maneno mengi. Pesa. Utiisho. Nilikuwa napita kwenye mitandao ya kijamii naona vijana wa Kitanzania wanavyotaniana taniana juu ya yule kijana wa Tanzania ambaye amemchumbia mtoto wa rais kule Kenya. Sasa mwingine akawa anamwambia mwenzake, hela ndo iliingia hapa, hela ndo imeenda pale. Na kweli kama una hela, mtu binti kama yule mnakutana naye wapi? Utakutana na binti wa rais wapi kama una hela? Sifu Yesu Kristo. Kama unaenda kwenye mgahawa, kabla ya kula unauliza kwamba hiki chakula wanauza shilingi ngapi? Ili kuna mwenzako akienda, yeye anakula tu, anaambiwa bili ni kiasi hiki, analipa. Lakini wewe kabla unanilo, ambia lete menu nione. Ukiona hapaeleweki unanyanyuka kama unaongea na simu na sepa. Kumbe umeona pale parefu. Pesa ina utiisho. Na utiisho ni jambo la kiroho. Kabla halijawa mwilini ni jambo kwanza la rohoni. Na kuwa na utiisho na nguvu za kiroho. Yaani unapokuwa na pesa, automatic ile pesa inakufanya kuwa na nguvu za utiisho mwilini na rohoni. Kwa hilo ni jambo la tano ambalo Mungu anamwambia au anampa mwanadamu baada ya kumuumba, anamwambia nenda uwe utiisho, ukatiishe. Jambo la sita, mkatawale. Mwenye pesa ndo mtawala. Na utawala ni jambo ambalo lina sura mbili, lina sura ya kiroho na lina sura ya kimwili. Lazima kwanza uwe na manguvu ya kutawala rohoni, alafu utapata matokeo mwilini. Hakuna mtawala ambaye ni ombaomba. Hakuna mtawala. Na hakuna mtawala ambaye nguvu zake zinapimwa pimwa ovyo ovyo, kwa sababu utawala ni mamlaka, utawala ni taasisi. Mungu anamwambia mwanadamu, nenda ukatawale. Sio ukatawale tu simba na wanyama wengine. Nenda ukatawale, ukautawale uchumi, ukaitawale siasa, ukatawale. Sasa kuna aina ya watu ambao maisha yanawatawala badala ya wao kuyatawala maisha. Na mara nyingi mtu ambaye maisha yanamtawala ni mtu ambaye hana uchumi uliosimama. Lakini mwenye uchumi uliosimama yeye ndo anayetawala maisha. Anapenda aishi maisha gani? Huyo ndo anayetawala maisha. Anapenda alale wapi, ale nini, asafiri kwa kutumia usafiri wa aina gani, atembelee gari la aina gani, awe na ndege za aina gani, huyo ndo anayetawala maisha. Lakini ikifika mahali kwamba wewe hauwezi ukafanya chochote, wewe unatawaliwa na maisha. Hauwezi ukajenga nyumba yoyote ambayo ni ya ndoto zako, maisha yanakutawala. Kwa hiyo utawala ni jambo la kiroho na ni jambo la kimwili. Lakini utawala pia ni jambo la kiuchumi, upande wa rohoni na upande wa mwilini. Kwa hiyo ni muhimu sana kumwomba Mungu akupe nguvu za kuwa na utawala wa kiuchumi rohoni na mwilini. Ndio maana sasa kati ya eneo ambalo nguvu za giza zinahakikisha mtu asiwe na nguvu napo ni eneo la kiutawala. Nguvu za giza zenyewe zinafanya kazi kumtawala mwanadamu, kutawala na vile alivyo navyo, tawala hata na mipango yake, kwa sababu zinajua kabisa kwamba huyu akiwa na utawala hatumwezi. Kwa hiyo zinahakikisha zinakudhibiti kwenye eneo la kuwa na nguvu za kutawala uchumi. Ndio maana tunapobatizwa tunapewa ofisi tatu. Ofisi ya ukuhani. Unajua kazi ya kuhani ni kubariki. Lazima uwe na uwezo na mamlaka ya kubariki maisha yako. Napewa na ofisi ya pili, ofisi ya unabii. Lazima uwe na uwezo wa kuona leo yako, kuona kesho yako, kuona kesho ya kizazi chako, kuona kesho ya kazi yako, kuona kesho ya miradi yako na kampuni zako. Lazima uwe na huo uwezo wa kuona. Huyo ndo nabii. Ofisi ya tatu ni ufalme. Mfalme ni mtawala kwenye eneo lake. Ndio maana sasa unapewa hiyo ofisi ya kutawala nini? Maisha, mazingira, siasa, uchumi, kila kitu unapewa hayo mamlaka. Sasa haya ndo mambo sita ambayo Mungu baada ya kumuumba mwanadamu anampa. Kwa hiyo sasa ni jukumu lako wewe mwenyewe kuona, je, una baraka? Je, una nguvu za kuzaa? Je, una nguvu za kuongezeka? Je, una nguvu za kutiisha? Je, una nguvu za kumiliki? Yaani lazima uangalie hivyo vitu. Na ukiangalia ukakuta una misi vitu vingine, ujue hiyo ni sign ya uchumi wako kutekwa. Yaani unaona kabisa kwamba hauna baraka, hauzai, hauongezeki, haumiliki, hautiishi, hautawali. Hiyo sio saini nzuri. Na unaweza ukakuta pia kuna mtu mmoja au familia au nchi wamefungwa kwenye hilo eneo, hawatawali, hawamiliki, hawatiishi, hawaongezeki. Ni muhimu sana kuangalia hili eneo. Na kwa nini tuna Wakristo wengi ambao wanasali sana lakini uchumi wao umedumaa? Katika kushughulika na swala la kiuchumi, wengi inawezekana wanashughulika rohoni na wanafanikiwa, lakini wanashindwa kushughulika mwilini. Uchumi wa kiroho una kanuni zake.
Na uchumi wa kimwili una kanuni zake. Mwilini rohoni utashughulika kuhakikisha unamnyang'anya adui umiliki wa uchumi wako. Lakini hilo halitoshi. Lazima unapokuja mwilini ufate kanuni za kimwili za kiuchumi zinasemaje. Ukipambana tu rohoni lakini huku nje usifate hizo kanuni, hautafanikiwa. Ndio maana hata kwenye Biblia kuna watu wamekufa wakiwa na madeni, wakiwa wanadaiwa. Na familia moja, kwa tusome kile kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4. Wafalme wa Pili sura ya 4. Nasema hivi: basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa. Sikiliza kwa makini hapo. Mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Mungu. Alikuwa mcha Mungu, lakini ngoma hakuwa na uchumi ulio imara. Na aliyemuia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Yaani huyu jamaa alienda kukopa kwa mtu na dhamana ya mkopo wake ilikuwa ni watoto wake. Ambia, nikishindwa kulipa ninaomba uje wachukue watoto wangu hawa wao wajakazi wako. Jamaa kabla hajamaliza kulipa mkopo akafa. Na baada ya kufa jamaa anaenda kudai, anaonesha mkataba, na uzuri hata mke wake hakukataa. Alikuwa anajua kwamba mume wangu anadaiwa. Lakini kumbuke huyo mwanaume alikuwa ni nabii, lakini amekufa akiwa anadaiwa. Kwa hiyo vielelezo hivi hapa, anataka kuwachukua watoto wangu hawa. Huyu mama anamwangukia nabii Elisha, anamwambia naomba unisaidie. Nabii Elisha anamuuliza, mama, una nini? Maana yake ni kwamba dawa ya kulipa deni sio kukimbia deni. Dawa ya kulipa deni ni kulipa deni. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kuna wale ambao unaweza ukakuta kweli ana madeni ya kutosha, alafu akija kanisani anasema, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninafuta madeni yote ninayodaiwa na majirani, kazini, ofisini na benki. Wewe usimsumbue Mungu, kalipe kwanza madeni ya watu. Sifu Yesu Kristo. Ukalipe madeni ya nini? Ya watu. Madeni huwa hayaondoki kwa maombi. Madeni yanaondoka kwa kulipa. Lipa deni la watu ulilokopa, alafu baada ya kuwa umelipa hilo deni, rudi sasa umwambie Mungu, ninaomba unisaidie nisiingie tena kwenye madeni. Lakini sio tu kumwambia kwamba naomba unisaidie nisirudi tena kwenye madeni, naomba unisaidie nielewe pia mbinu sahihi za kiuchumi za kuweza kunilinda ili nisiingie tena kwenye mazingira ya madeni. Madeni huwa hayaogopi mtu anayesali. Hayo ndo madeni. Madeni hayaogopi kwamba kila siku unasali rozari. Madeni hayaogopi kwamba kila siku unakomunika, unampokea Yesu Ekaristi. Madeni hayaogopi.
Utajikuta unadaiwa hayo madeni, unakuja kupokea hapa kanisani, anayekudai anakusubiri pale. Madeni hayana heshima, hayaangalii kwamba huyu ni mama, huyu ni mzee, huyu ni kijana. Hayo ndo madeni. Kwa kama una madeni, kuna mawili: uchumi wako wa kiroho umetekwa, lakini pia hauna kanuni nzuri za kimwili za kulinda uchumi wako. Kwa ndio maana sasa huyu mama anamwambia Elisha, nisaidie. Na shetani anahakikisha kwamba Wakristo wasiwe na uchumi uliosimama, kwa sababu wakiwa na uchumi uliosimama kazi ya Mungu itaenda. Na shetani hataki kazi ya Mungu iende mbele, anataka ikwame, irudi nyuma. Ndio maana sasa anahakikisha kwamba anawakamua sana Wakristo wasiwe na uchumi uliosimama, kwa sababu kama hauna uchumi uliosimama hautatoa sadaka nzuri, hautatoa fungu la kumi, hautatoa sadaka zingine zitakazohitajika ili kuendeleza kazi ya Mungu. Kwa hiyo ndio maana sasa baada ya hapo unakutana na wale waumini ambao wamepigwa kwenye eneo la kiuchumi, hata sadaka zikitangazwa kanisani wanasema michango imezidi. Sio imezidi, ni uchumi hauna. Uchumi wako ungekuwa mzuri, wala usingekuwa unaona kama michango ni mingi kanisani. Uchumi wako ungekuwa umesimama vizuri, usingekuwa hata unawaza kwamba kesho nitatoa nini sadaka. Ungekuwa unakuja na fungu ambalo limenona, unamwambia Mungu, ninakushukuru kwa kunilinda, naomba upokee sadaka yangu ya shukurani ya wiki hii hii hapa. Lakini shetani amekimbia, ameshika kwenye eneo la kiuchumi la Wakristo wengi. Anajua kabisa nikiwashika hapa kuna kitu kinachoitwa lawama kitazaliwa katikati yao. Uchumi. Kwa hiyo uchumi sio tu jambo la kimwili, ni jambo la kiroho. Ndio maana hata unapokuja kutoa fungu la kumi, yani hilo huwa unaomba baraka za kiroho ili ziharisike kimwili. Ndio maana unakuja kutoa fungu la kumi unamwambia Mungu, naomba ubariki kazi yangu. Ni muhimu sana tukao tunamuomba Mungu kweli, kama tunataka kuinuka vizuri kwenye maeneo mbalimbali ya kiuchumi, lazima tujitazame kiroho na kimwili. Tumesimama au tuna sheki? Hilo litatusaidia kusimama vizuri. Kristo mwenye uchumi uliosimama, huyo ni mtawala kwenye eneo lake alilopo. Sasa kuna aina ya familia ambazo pia kwa kweli zinahitaji huruma ya Mungu, zitoke kwenye vifungo vya kiumaskini ambavyo vimewafunga na hata wameshindwa kuinuka na kusaidiana. Maanake ni kwamba ni kama uchumi wao umefungwa, hakuna mwenye wafadhali wa kumsaidia mwingine. Yaani mnajikuta mkipata changamoto inayohitaji fedha kidogo, yaani wote mnabaki kutazamana. Kwa sababu gani? Uchumi wenu kama familia, kama mtu mmoja mmoja umefungwa. Na ni sahihi sana sasa wewe unajitahidi kumwomba Mungu afungue lango la kiuchumi, kwa sababu pia ili uchumi uingie kwenye familia unahitaji mlango wa kuingia. Sasa sio tu mlango wa kimwili, unahitaji pia mlango wa kiroho. Awepo mtengeneza njia Wa kuruhusu uchumi uingie kwenye familia na uwaguse wote hao wanafamilia wanaokuwa kwenye hiyo familia. Kwa hiyo tunapoendelea kumwabudu Yesu Ekaristi na kumwomba Yesu Ekaristi jioni hii, basi tunapoenda kumwabudu binafsi, uchumi wa familia na hata uchumi wa nchi ya Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tujiandae kumwabudu Yesu wa Ekaristi.